Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi hii, kwa ajili ya siku njema ya leo. Siku ya Jumatano. Ni siku njema, ni siku nzuri ambayo Mungu amefanya. Kwa majina naitwa Veronica Hollela, mtumishi wa Mungu. Niko hapa kwa ajili ya kukufundisha, kwa ajili ya kuileta sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumza nasi kwa namna nyingi, na moja ya namna ambayo Mungu anazungumza na sisi ni kwa kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimesikia tu kusema kwamba kuna tofauti ya kati ya Mungu kuzungumza na kuisikia ile sauti yake mwenyewe inayotoka kinywani mwake, kusikia neno lake kutoka kinywani mwake. Tunasoma Biblia, tunasema hili ni neno la Mungu, Mungu lina pumzi ya uhai ya Mungu, Roho Mtakatifu amevuvia neno la Mungu. Kwa hiyo tunapolisoma linakuwa linafanyika saa hiyo, Mungu anazungumza nasi saa hiyo. Yaani Mungu akitaka kuongea na wewe, unaweza ukajikuta uko unasoma Biblia katika vesi fulani, unashangaa ndani yako unakuwa unapata kitu ambacho Mungu anazungumza na wewe. Lakini kuna ile sauti ya Mungu ambayo ni sauti ya ndani sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuwa unatofautisha sauti, kuna sauti ya Mungu, kuna sauti za wanadamu, kuna sauti ya nafsi yako, kuna sauti ya adui. Lakini kuna ile sauti ya ndani ambayo ndiyo sauti ya Mungu. Na hiyo sauti ya Mungu sio ya ovyo ovyo. Mungu aongee wakati, yani sio kila wakati, yani sio kila muda, yani sio nisemeje, yani wewe unasikia sauti ya Mungu inakwambia nenda kale maharage. Unasikia sauti ya Mungu inakwambia kachukue samaki. Unasikia sauti ya Mungu? Hapana. Lazima uanze kufanya tathmini ya hii sauti ninayoisikia. Naisikia sauti ya Mungu, nasikia sauti ya nafsi yangu, au ninasikia sauti ya adui ambayo inakumislead. Kumislead manake inakupeleka ambako siko. Utajuaje kwamba hii sauti sio ya Mungu? Sauti ya Mungu ambayo iko inatoka ndani sana kwa Mungu, ndani sana, inaposema na wewe, lazima kuweko na kwanza kuna ule uwepo wake Mungu anapozungumza, yani kutoka ndani, yani ule uwepo wake, yani una feel kabisa kwamba, yani sijui nisemeje, yani umeona. Alafu neno lake likitoka kinywani mwake lazima lifanye makusudi ya lile neno. Lakini pia Biblia ambayo ni neno la Mungu, hii nayo ni kama, sijui tusemeje, ground, yani ni kama namna ambayo tunachukua, yani tunasema tunapima unabii kwa kupitia Biblia. Kwa hiyo hadi sauti ya Mungu haiwezi ikatoka nje ya neno lake, haiwezi ikatoka nje ya kile ambacho amekizungumza katika neno lake. Kwa hiyo sauti ya Mungu sio sauti ya kila wakati. Wewe kila wakati wewe unasikia sauti. Yaani wewe kila wakati unasikia eti sauti kabisa ya Mungu anasema na wewe. Sauti ya Mungu inakuja kwa sababu na katika uwepo wake. Yaani imesikika kwa sababu gani? Sijui kama unanielewa. Umesikia sauti ya Mungu imezungumza na wewe kwa nini? Kwa ajili gani? Na zaidi itakuwa ni kwa utukufu wa jina lake. Haleluya. Kuna mfano wa mtu mmoja ambaye, Bwana Yesu asifiwe sana. Sijaanza bado neno, ila nimesikia kuzungumza hiki kitu, na nikisikia kuzungumza hiki kitu najua Roho Mtakatifu anazungumza na mtu. Kuna mfano wa mtu mmoja, mama mmoja. Huu ni ushuhuda niliusikia mahali. Anasema yeye alikuwa anasema anaisikia sauti ya Mungu.
Lakini mpaka amekuja madhabahuni kwa Mungu kutaka msaada, ni kwamba alishagundua kwamba hii tena inakuwa ni too much. Sasa inakuwa tena sio sauti ya Mungu ila ni utumwa. Anasema ilikuwa anasikia sauti inamwambia fungua kitabu fulani kwenye Biblia. Anafungua, anasoma. Akishasoma anasema mfano kama hapa mimi nimefungua hapa inasema nuru ya mwenye haki yang'aa sana. Basi anachukua anasema aha, basi mimi nitakuwa nina haki na ninang'aa sana. Akimaliza hapo anamuuliza Mungu, Mungu, nataka kwenda sokoni, niende au nisiende? Basi anachukua Biblia anafungua, akiona hapo wanasema tena wakuu wa makabila za Israeli walikuwa hawa, Wareubeni sijui wa nini wa nini. Sasa hapo anaanza kutafsiri mwenyewe kwamba itakuwa Mungu ananiambia niende kwenye soko la Warubeni. Kwa hiyo akawa ni mtumwa, kila kitu anauliza nataka kwenda sokoni niende, nataka kwenda sijui wapi niende, afu anafungua Biblia. Au anakaa akisikia sauti inamwambia kitu fulani, basi anaweka conclusion kwamba Mungu kasema nifanye hiki, Mungu kasema nifanye hiki. Lakini kumbe ndani yake alikuwa ni mapepo. Sasa fikiria mapepo hayo hayo yanaweza akakufungulia andiko. Kumbuka hata Bwana Yesu alipokuwa katika ule mlima, Shetani alikuwa anampa Bwana Yesu andiko. Kwa hiyo shetani pia anaweza akakupa andiko na wewe ukajua ni Mungu anazungumza na wewe. Lakini kile cha adui kinakuwa ni utumwa. Shetani akitaka kukufanya jambo anakuwa anataka kukumislead. Kukumislead kwa Kiswahili ni kukupeleka katika njia isiyo sahihi. Yaani wewe unasikia sauti na kuambia kitu hiki lakini sio sahihi. Alafu Mungu hajipingi. Mungu akizungumza, mfano Mungu amezungumza na wewe kwa unabii mara ya kwanza, amezungumza na wewe kwa unabii mara ya pili, mara ya tatu atazungumza na wewe kwa ndoto. Atakuja atazungumza na wewe kupitia neno lake au neno la maarifa, au utaona kwenye Biblia sehemu fulani wameandika, alafu katika kusoma kwako katika utulivu kutafakari ile neno utagundua kwamba ni kile kile Mungu ambacho anazungumza na wewe. Sasa Mungu hajipingi nikimaanishaje? Mungu hawezi, mfano ukaenda ukapata neno la unabii ambalo linasema, nitoe mfano gani? Labda nitoe mfano wa wanafunzi. Neno la kinabii ambalo linasema kwamba Mungu anasema uende ukachukue mchepuo wa sayansi. Si ndio neno la kinabii limetoka la kwanza. Unatoka hapo baada ya miezi mitatu kunakuja na neno la kinabii tena linasema Mungu anasema nenda kachukue mchepuo wa sayansi. Unamaliza hapo unakuta uko katika umelala, unaanza kuota ndoto, uko laboratory, kwenye lab unaangalia zile sijui ni Bunsen burner, sijui kitu gani. Yaani kwa namna ambayo Mungu anazungumza na wewe kwa habari ya ile kazi ambayo unatakiwa kuifanya. Unakuja nini? Kwa hiyo hiyo ndo namna ambayo sasa Mungu anasema na wewe kwa namna ya kwanza, namna ya pili, namna ya tatu. Kwa sababu huwa kama hujali, Mungu anakuja kwa njia ya nini? Ya ndoto. Ukiona Mungu amekuja mpaka kwa njia ya ndoto, inamaanisha kuna namna fulani hujali. Umenielewa? Kwa hiyo anaingia sasa kwa njia ya ndoto kukuelewesha kwamba okay, hiki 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 na hiki. Haleluya. Lakini sasa umeanza labda unabii, umeambiwa ukachukue mchepuo wa sayansi. Alafu wanakuja unasikia sauti zingine za watu zinakwambia unaenda kutaka kuchukua mchepuo wa arts. Ukimaliza hapo unaanza unaenda nisemeje? Unapata ndoto inakwambia chukua mchepuo wa arts.
Unatoka hapo unaenda kwa unapata unabii mwingine kutoka kwa nabii mwingine anakuambia nenda kachukue sayansi. Hivi unaona jinsi ambavyo unachanganyikiwa hapo? Huelewi sasa sauti ya Mungu kati hapo ni ipi? Kwa sababu sauti ya Mungu hiyo hiyo ambayo unasema ni ya manabii, si manabii, sio manabii wote ni manabii wa Mungu. Kuna manabii ambao ni manabii wa Mungu na kuna manabii wa giza na kuna manabii wajifanyao manabii. Kwa hiyo sasa hapo unabii umeupata kwa nabii katokaye kwa Mungu, au umepata kwa nabii ajifanyaye nabii, au umepata kwa nabii ambaye ni nguvu za giza. Kumbuka hata shetani huwa ana roho inaitwa roho ya utambuzi, kwamba anaweza akatambua wewe ni nani, akatambua unafanya nini. Lakini sasa nabii wa Mungu atakapozungumza na wewe kwa habari ya kile ambacho unakifanya, akishakwambia ni kama amefahamu kwa sehemu, maana tunafahamu kwa sehemu. Nabii anaweza asikuambie exactly unatakiwa kufanya nini, unatakiwa kufanya hivi wapi. Atakwambia tu unachotakiwa kukifanya, Mungu anataka ufanye hiki na hiki na hiki. Lakini sasa ni wapi na unatakiwa ufanye nini, hiyo ni assignment yako sasa. Assignment yako wewe sasa, kwa sababu Mungu na yeye anakutaka wewe ndio utulie, wewe ndio azungumza na wewe. Kwa hiyo yule anaanzisha tu. Wewe unatakiwa kukaa chini na kumtafuta Mungu na kumuuliza zaidi kwa habari ya hiki. Kwa hiyo unapomtafuta Mungu na kumuuliza zaidi na kurudi na kumwambia Mungu, kwa nini unamtafuta Mungu kwa ajili ya hiki? Kwa sababu ya 1 2 3, nimesikia, nimeambiwa sauti yako, nimesikia unazungumza nami kupitia huyu kwa habari ya hiki. Kama sio, Mungu atageuza. Haleluya. Haiwezekani Mungu huyo huyo anakuambia weka macho yako na ufocus sana katika kumtumikia, alafu huyo huyo anakuambia weka macho yako focus sana katika sijui niseme kitu gani, kitu kingine. Yaani anaweka mkazo katika hilo hilo, lakini katika mambo mawili tofauti. Na kunapokuwa sasa na huyo ambaye ni nabii, ambaye unasema ni nabii lakini sio nabii wa Mungu, anakuja anakuambia, anakuona wewe ni nani. Na ukumbuke akiona wewe ni nani, kuna uwezekano pia wa kuibiwa pale pale kile cha kwako. Kwa hiyo ukitoka pale hautoki na nguvu. Nabii wa Mungu akishazungumza na wewe kwa habari ya neno fulani, kuna nguvu fulani unabeba, kuna uwepo fulani unabeba. Ukitoka pale kuna mabadiliko fulani katika roho na katika nafsi yako. Kwa hiyo roho yako inaanza kushiba, unaanza kutembea kulingana na neno la Mungu. Kulingana na neno la Mungu kivipi? Unaanza kutembea katika upendo, unaanza kutembea katika msamaha, unaanza kutembea katika matumaini, unaanza kutembea katika subira, unaanza kutembea katika saburi, unaanza kutembea katika upendo, unaanza kutembea katika utu wema, unaanza kutembea katika amani, unaanza kutembea katika furaha. Lakini unaanza kujaa Roho Mtakatifu, unajikuta unaingia katika maombi, unaanza kujikuta unakuwa mtu wa maombi, unaanza kujikuta yani kuna namna fulani unabadilika ndani, roho yako, nafsi yako, kunakuwa na badiliko. Lakini unapokuwa umepata neno kutoka kwa nabii ambaye ni giza, kumbuka kuna kitu unaibiwa. Kwa hiyo unapotoka kupata hilo neno, ni nini kimefuata baada ya wewe kupata hilo neno? Kwa sababu ukitoka umepata neno, alafu kinachofuata ni wewe kuwa na aina inaitwa hatred, resentment, excitement. Yani sijui niisemeje, unatoka ukiwa katika hali fulani ya kuwa na, yani unakuwa kama shetani mwenyewe sasa. Maana umebeba hasira, umebeba machafuko ndani yako, umebeba kutokuwa na furaha, umebeba sasa hapo, yani umebeba ni kama una mzigo fulani ndani yako unataka kulitoa. Alafu unakuta hakuna mabadiliko katika maisha yako, yale maisha ya maombi yameshapotea. Yani Unaweza ukafika pale ukaambiwa kabisa kwamba wewe sasa hivi hauna maisha ya maombi, lakini ukitoka pale hata yale uliokuwa nayo kidogo hayapo tena. Kwamba ulikuwa na robo, kwa hiyo ukitoka pale hata ile robo imechukuliwa. Lakini ukitoka katika uwepo wa Mungu ulikuwa na robo, ukirudi unakuwa na kikombe kilichojaa. Kwamba ukitoka pale kuna mabadiliko. Ukitoka katika uwepo wa Mungu kuna mabadiliko. Ndio maana nasema ukitoka katika kumsikia Mungu kuna mabadiliko. Unatoka katika kulisoma na kulisikia neno lake, unaanza kuyaona mabadiliko katika maisha yako. Unaanza kuona mabadiliko fulani, unaanza kuona kama ni kutiwa moyo, unatoka, unabadilika kabisa, unabadilika ndani yako ya roho. Pengine toba inakuja ndani yako, unatubu. Pengine kuna namna fulani ambayo unatubu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia kuzungumza na mtu leo kwa ajili ya hiyo. Na leo tunaendelea na somo letu ambalo linasema ni El Mungu, El muumba wa mbingu na nchi. Hili ni somo ambalo tulilianza wakati uliopita na leo ni sehemu yetu ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mara yako ya kwanza, ningependa ubonyeze subscribe, uwe subscriber. Pia nikiomba u like pamoja na kushare, lakini sikiliza video hii, sikiliza neno la Mungu mpaka mwisho, kwa sababu unaweza ukasikiliza mwanzoni ukaona kitu hakiko, sio cha kwako, lakini ukafika hapo katikati kuna cha kwako, au mwishoni kabisa kule kuna cha kwako, au mwishoni kuna kile ambacho Mungu anaenda kufanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya muda huu na wakati huu. Roho Mtakatifu, ninaomba unitumie, tumia kinywa changu kuzungumza na mtu huyu ambaye anakusikia asubuhi ya leo, anakusikia siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nanyunyiza damu ya Yesu katika koo langu, nanyunyiza damu ya Yesu katika masikio ya mtu huyu ambaye ananisikia. Katika jina la Yesu nafunga kila roho zote za distraction kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila roho yote ile ya kutokuelewa ninaing'oa ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho ya kutokuelewa neno ninang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila manuizo ya kichawi ambayo amewekewa ili asiweze kulielewa neno, ili asiweze kusoma neno, ili akisoma Biblia asinzie, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaondoa na kung'oa kila roho ya kila uchawi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Achia nafsi yake, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Achia ufahamu wake kwa jina la Yesu Kristo. Nanyunyiza damu ya Yesu katika huo ufahamu, damu ya Yesu katika hayo macho, damu ya Yesu katika huo ufahamu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, ninaomba ukambariki yule ambaye anaenda kutoa kwa ajili ya huduma hii, anaenda kutoa kwa ajili ya kueneza neno lako katika jina la Yesu. Ninaomba ukambariki, ukamwinue, bariki kazi za mikono yake, e Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kwa hiyo tunaendelea, tulikuwa wakati uliopita tulijifunza kwa habari ya majina ya Mungu, tukaangalia Jehova Sabaoth, tukaangalia Jehova Rafa, Tsidkenu, tukaangalia Jehova Shama, tukaangalia El Shaddai, Ohem, El Gibor, El Olam, Eloeka, El Hailon, tukaangalia na Elohim. Na leo tunaendelea tena na majina ya Mungu. Mungu ana majina ambayo amepewa kwenye Biblia, lakini haya ni majina ya Kiebrania. Kwa hiyo huwezi ukayakuta kama hivi yameandikwa kwenye Biblia ya Kiswahili kwamba yameshatafsiriwa. Kwa hiyo sisi tunayachukua tu vile vile kama Kiebrania, kama walivyokuwa wametamka, lakini ni namna tu ya majina ya Mungu, yaani sifa za Mungu. Kwa hiyo Mungu jina lake ni sifa, yuko katika sifa. Kwa hiyo haya yote ni majina yake ambayo yako katika sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yehova Hosenu, maana yake ni Bwana aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu jina lake lingine ni Bwana aliyetuumba. Hii ni Zaburi ya 95 kwenye ule mstari wa 6. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni Bwana aliyetuumba.
Mungu ameumba mbingu na nchi, lakini Mungu ni Mungu aliye niumba mimi, ni Mungu aliyekuumba wewe. Kwa hiyo unapokuwa ukimsifu Mungu, unamwambia Mungu, wewe ndiye uliyeniumba, unanifahamu kila tishu ya mwili wangu. Wewe ndiyo nilipokuwa tumboni mwa mama yangu ndio ulianza kuniungaunga, ukaweka mishipa, ukaweka ufahamu. Kwa hiyo wewe unanijua kila kitu. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho unaona ndani mwako hakijakaa sawa, uko katika siri, yani anayejua labda ni mama yako, anayejua ni baba yako waliokuwa wakikulea ukiwa mtoto, lakini hakuna mtu mwingine anajua ila wewe ni siri yako. Wewe nenda kwa Mungu, sema wewe ni Jehova, wewe ni Jehova Hoseno, wewe ni Bwana uliyeniumba, wewe ndio uliniungaunga mpaka nikawa hivi ulivyoniumba. Ninakuomba ukaniumbe katika hali inayotakiwa, niumbe katika usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapokuwa na baba una ni mjamzito, kwa wamama wajawazito, pale unapobeba mimba tu, bado kikiwa ni mbegu, bado inaendelea kunajiunga. Uwe unasema na Mungu kwa habari ya kile kilicho ndani mwako. Bwana, ninaomba nisaidie huyu mtoto anayetoka akakamilike sawasawa na uumbaji wako, asitoke tofauti na uumbaji wako, kisiwepo kiungo chochote kile ambacho kitakuwa kiko tofauti, kisiwepo kiungo chochote ambacho hakitakamilika. Bwana, kamilisha ubongo wake. Mungu, naomba kamilishe tumbo lake. Bwana, naomba kamilisha mgongo. Mungu, naomba kamilisha miguu iwe miwili. Kamilisha mikono iwe miwili. Bwana, kamilisha macho yake yawe mawili na yaone vizuri. Kamilisha ubongo wake Bwana, ukafanye kazi vizuri. Mungu, kamilisha akawe na nywele. Bwana Yesu, kamilisha Bwana akapate kupata meno. Kamilisha Mungu kinywa chake. Kamilisha, tamka kila eneo ambalo unajua mwanadamu anatakiwa kuwa kamili. Bwana Yesu asifiwe sana, ili mtoto wako awe kamili. Kwa hiyo huyu ndiye Mungu muumbaji. Unaona kuna kitu hakijakaa vizuri katika uumbaji kwenye mwili wako, zungumza na huyu ambaye ni Jehova Hosea, Mungu muumbaji, kwamba aumbe na afanye kitu kamili katika mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia kuna Yehova Nisi. Hii ndio tumeisikia sana. Yehova Nisi, Yehova Nisi ni Bwana bendera yangu. Tuangalie kwenye Kutoka 17:15. Kutoka 17:15. Neno la Mungu linasema Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yehova Nisi. Hapa yani Yehova Nisi imezungumzwa kabisa. Imezungumzwa kabisa na imewekewa alama. Sehemu nyingi tumeona haya majina yote hayajawekwa Kiebrania, lakini hili limewekwa kivyo hivyo. Yehova Nisi. Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yehova Nisi. Kwa hiyo hii sasa ndio ilikuwa madhabahu, akisema Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Haleluya. Yeta yamanda kazaya hikalamanda robo janda rabazika rabajete kezaya ramanda handa ramanda ramanda shederebosaya e kalamande zaya kalamanda. Haleluya, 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 haleluya. Yamanda zaya kataya. Jehova Nisi, una vita. Kama una vita, inua madhabahu na iseme hiyo ni Jehova Nisi. Unamwinuliaje Mungu madhabahu? Unamwinulia Mungu madhabahu kwa sababu madhabahu ni eneo ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya kukutana na Mungu na kumfanyia ibada. Hiyo ndo maana ya madhabahu, kwamba unajenga na kumfanyia Mungu ibada. Hapo ndipo unakutana na Mungu. Hapo ndipo unataka kusema na Mungu. Hapo ndipo ambapo unataka kuzungumza na Mungu. Hapo unataka Mungu akutane na wewe. Hapo ndipo unataka Mungu azungumze na wewe. Unaitenga hiyo madhabahu. Unaweza ukatenga madhabahu na kusema hii hapa ni Jehova Nisi. Nataka Mungu awe bendera yangu ya ushindi, anishindie katika vita hii ninayokutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, haleluya. Na yeye atakuwa Jehova Nisi. Maana hivyo ndivyo alivyofanya Ibrahim. Na akasema hivyo ndivyo alivyofanya Musa, aliweka madhabahu. Haleluya. Huyu ni Musa aliyekuwa anazungumza na Mungu ana kwa ana, akaweka madhabahu. Kwa kuna wakati tunatakiwa kuweka madhabahu kama silaha sasa. Haleluya. Kuna wakati unatakiwa kubomoa madhabahu na kuna wakati unatakiwa kuijenga madhabahu. Kwa sababu unapobomoa madhabahu ambao ni madhabahu za giza, Mungu anamwambia Gideon, nenda kabomoe madhabahu za baba yako. Katoe yale maashera, kabomoe, kayangushe chini. Bomoa, alafu inua madhabahu ya Mungu. Hapo hapo Dagoni alianguka chini, maadui zake walianguka chini. Kwa nini? Kwa sababu aliinua madhabahu, alivunja madhabahu zote za mababu zake, madhabahu ya baba yake, na akainua madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliinua madhabahu ya Mungu aliye hai inamaanisha kwamba alisifu jina la Mungu lionekanike waziwazi kwamba Mungu ndiye Mungu moto lao, ndiye Mungu ambaye anajibu, ndiye Mungu wa Israeli. Ijulikane Mungu huyu ni Mungu wa Veronica. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hapo ndio unainua Jehova Nisi, bendera yangu. Bendera inakaa juu kwamba ionekane, ipepee. Na bendera ikikaa juu inaonyesha mamlaka inayotawala katika ile eneo. Kwa hiyo ndio maana inawekwa juu kuonyesha hii ndio mamlaka inayotawala katika ile eneo. Kwa hiyo mamlaka inayotawala katika ile eneo ni nani? Ni Mungu wako. Lazima bendera yake ipepee juu kwenye maisha yako. Tembea kama madhabahu. Kwa hiyo unapokuwa unaonekana wewe mwenyewe mbele za watu ya kwamba wewe Mungu ndio bendera yako ya ushindi, unatembea kama madhabahu. Haleluya. Na shetani hawezi kukusogelea. Maana akisogea anakutana na Mungu. Akisogea anakutana na moto. Akikuangalia machoni naona moto. Kwa sababu unatembea na madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia kuna Jehova Rohi. Jina jingine hilo ni Jehova Rohi, Bwana mchungaji wangu. Zaburi ya 23 inasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Tukiendelea inasema sitapungukiwa na kitu. Labda niangalie Zaburi yote ili uelewe Mungu akiwa mchungaji wako inamaanisha nini. Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniwisha nafsi yangu na kuniongoza. Kuna siku nataka tuiangalie hii kwa kina sana, Zaburi ya 23. Na katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kwa hiyo Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo Mungu Baba anapokuwa mchungaji wako, huwezi kupungukiwa na kitu, kwa sababu yeye amefanyika kuwa mchungaji wako. Huwezi pungukiwa na kitu kwa sababu yeye ni mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri ukamwambia Mungu, nahitaji kuwa wewe uwe mchungaji wangu. Nataka unichunge. Wachungaji wa kibinadamu wanaweza wakashindwa kunichunga mimi, lakini wewe Mungu unaweza ukanichunga mimi, ukanipa malisho mema, ukajua ninalala wapi, ukaniongoza kwa fimbo yako. Kumbuka unaongozwa na fimbo. Kwa sababu sasa usipoongozwa na fimbo, utapotea. Unless unajielewa, unajua unaenda njia gani. Lakini kama hujui unaenda njia gani, my dear, fimbo ni yako. Na fimbo inauma ati.
Sio kwamba fimbo ukifika fimbo inakufanya titi titi. Fimbo inauma, fimbo unachapwa. Kwamba we, hiyo sio njia huku. We, sio njia huku. Kwa hiyo Bwana anapokuwa mchungaji wako, ni namna anayokuongoza ambayo wewe kama mwanadamu utaona kama vile jamani, mbona kuna namna kama naonewa kama nani, kwa sababu huconcentrate. Sasa wewe unatakiwa njia ni hii, kila siku unapita, kwa nini upiti? Pita huku, huko utaumia, huko hakukufai, huko utapata shida, huko kuna wanyama wakali, pita huku. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Pia jina lingine la Mungu ni Jehova Makadishekem. Makadishekem maana yake Bwana ni watakase. Bwana ni watakasaye. Kutoka 31 ule mstari wa 13, neno la Mungu linasema, ule mstari wa 13, kisha nena wewe na wana Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Mtaishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua kuwa mimi ndiye Bwana niwatakasaye. Bwana Yesu asifiwe. Sabato ni utakaso. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Bwana Yesu asifiwe. Sabato ni utakaso, na Yesu yeye ndiye Bwana wa hiyo Sabato. Yaani yeye ndiye mwenye Sabato. Haleluya. Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Yeye ni Bwana wa Sabato. Yaani yeye ni Mungu na ni Bwana wa huo utakaso. Bwana Yesu asifiwe, kwamba ukimuomba yeye msamaha wa dhambi anakusamehe. Kumbuka Yesu yeye alikuja kuitimiza Torati na sio kutangua Torati. Kwa hiyo anaposema yeye ni Bwana wa Sabato, hamaanishi nimeifuta Sabato. Hajaifuta Sabato, ila amekuja kuitimiza hiyo Sabato, kwamba sasa Sabato maana yake ni hii, ili naomba muielewe hii. Mlikuwa katika mwili, sasa hivi mko katika roho. Mlikuwa mkienenda katika mwili kwenye maswala yote ya Torati, lakini sasa hivi mmekuja kuenenda katika nini? Katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika mwili kivipi? Tunaangalia, tunaambiwa kwenye ni kitabu gani kile? Nafikiri ni kitabu cha Matendo au Wakorinto. Kwenye kitabu cha Wakorinto kwamba mtu asiwahukumu nyinyi kwa mambo ya mwandamo wa mwezi, kwa mambo ya mwandamo wa Sabato na vitu kama hivyo, kwa sababu hayo ni mambo ambayo ni kivuli cha mambo yajayo, lakini mwili ni wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vile Sabato ilikuwa ni kivuli cha kwa habari ya yanayokuja, na mengi ambayo Mungu aliwaambia wana wa Israeli wayafanye kwa habari ya ibada yalikuwa ni kivuli kwa habari ya mambo yanayokuja ambayo sasa hivi yanafanyika katika roho. Mungu sasa hivi tunamwabudu katika roho na kweli. Hatumwabudu tena katika mlima fulani. Hatuabudu tena kama vile kwa kuweka vitu kama ishara. Lakini sasa hivi tumepewa access ya kuingia patakatifu patakatifu. Hatuanzi tena kuweka hema tukatenga hapa ndio patakatifu, hapa ndio patakatifu patakatifu. Hayo yote yalikuwa ni kivuli, sio kwamba yamefutwa, ila yale ilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo. Sasa hivi tuna agano jipya. Kwa nini usitumie hilo agano jipya? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema yeye ni Mungu ni awa atutakasaye. Kwa hiyo walitengewa siku ya Sabato kama siku ya utakaso, siku ya kujitakasa. Lakini Yesu anasema yeye ndio Bwana wa huo utakaso, na utakaso huo unaupata wakati wowote unapotaka kumuomba, unapomuomba Yesu akusamehe dhambi zako zote. Damu yake Yesu ikutakase. Unatakaswa kwa damu ya Yesu ambayo imemwagika mara moja. Kwa hiyo sisi wote ni mwili wa Kristo, tumeunganishwa kuwa sehemu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni Bwana anayetutakasa, ndiye Mungu atutakasaye. Anatutakasa kwa damu yake. Hakuna chochote kile kinachotutakasa zaidi ya damu ya Yesu. Katika Agano la Kale tulikuwa tukiona wakitakaswa kwa kuchinja kondoo, kuchinja wanyama. Lakini sasa hivi ni damu ya Yesu iliyomwagika mara moja ndio inayotutakasa na kufanya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo yeye ndiyo Bwana wa hilo ondoleo la dhambi, na yeye ndio awezaye kusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia tena jina jingine ambayo ni Yehova Shalom. Bwana ni amani yangu. Haleluya. Bwana ni amani yangu. Hiyo tunaona kwenye Waamuzi 6:24. Yehova Shalom. Tunaposema shalom ni amani, na hiyo amani ni amani ya Kristo, sio amani ya kutokuwa na vita labda. Yaani sio tukusema shalom na tunamaanisha kwamba usiwe na vita katika nchi. Ila ni amani iye ya ndani. Haleluya. Amani ya rohoni. Haleluya. Tunatofautianeje tunaposema shalom na tunaposema ile salamu nyingine? Kuna salamu upande mwingine wanasema salamu alaikum. Kuna utofauti gani wa hiyo salamu na salamu ya shalom? Watu wengi wanasema ni sawa tu kwa sababu zote zinamaanisha nini? Zinamaanisha amani ya Mungu iwe nayo. Ni kweli na inaweza ikamaanisha hivyo. Yaani inaweza kabisa ikamaanisha hivyo. Lakini uende kwa mganga kienyeji pale ukamwambia shalom. Ndio tusema kwamba kuna tofauti sasa. Ndio utajua kuna nini? Kuna tofauti. Yaani uende kwa mganga kienyeji anapiga pale manyanga, alafu umwambie shalom shalom. Ndio ataniambia kama kuna tofauti au hakuna nini tofauti. Lakini ukienda yeye ndo anaweza akaanza ile salamu nyingine akakusalimia wewe na ile salamu. Sasa ujue kuna utofauti. Haleluya. Hapo nataka kuwaonyesha watu kuna utofauti kwenye hizo salamu. Kwa hiyo pokea salamu ambayo unajua kabisa hata malaika wanasalimiana nayo. Haleluya. Salimiana na mtu salamu ambayo unajua hata malaika wanafanya nini? Wanaweza kusalimiana. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ni lugha. Ni lugha tu. Na ujue kabisa sio lugha tu peke yake. Ni lugha ambayo imeendana na nguvu na uwepo wa Mungu katika hiyo lugha. Kuna lugha ambayo huwezi ukaikuta kwenye vilinge vya wachawi, lakini kuna lugha ambayo unaikuta sana na sio lugha ya huyo mtu. Hapo kuna shida. Sio kama unanielewa. Kwamba kuna lugha, Kiswahili tunajua ni lugha yetu. Tunategemea itazungumzwa kila mahali. Iwe ni kanisani, iwe ni katika madhabahu zingine, iwe ni katika sijui wapi, kokote itazungumzwa kwa sababu ni lugha ya taifa. Hii tunaitegemea iwepo. Lakini kuna lugha ambayo hatuitegemei sana kuwepo kwenye eneo fulani. Lakini kwa nini hiyo lugha ipo sana kwenye eneo la giza? Kwa nini ujiulizi hiyo lugha iko sana kwenye eneo la giza na sio Kiingereza, Kifaransa, Kihispaniola? Lakini iko hiyo lugha nyingine. Sasa kwa nini unisisitize mimi kuitumia hiyo lugha? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tena unakuta tena ni Wakristo kabisa wanakuambia, Bwana, lugha hii haina shida.
Salamu hii haina shida, inafanana na shalom, haifanani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapokuja ninapokuambia shalom shalom itokayo ndani yangu mimi, ninamaanisha amani ya Bwana wangu mimi hapa iwe na wewe. Haleluya. Kwa hiyo na yule anapokuambia amani ya Bwana wake iwe na wewe, mimi huwa sitikii. Kwa sababu ile ni amani ya Bwana wake yeye, iwe na mimi. Sitaki. Ninataka amani ya Bwana wangu. Kama nataka nisalimie Kiswahili, haina shida. Haleluya. Nafikiri tutakuwa tumeelewana kidogo hapa. Tuje kwenye jina jingine ambalo ni Jehova Jireh. Jehova Jireh maana yake ni Mungu atupae, Mungu anayetoa. Mwanzo 22:14. Neno la Mungu linasema, Ibrahim akapaita mahali hapo Jehova Yire, kama watu wasemavyo katika leo, hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Haleluya. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Unasubiria muujiza? Unasubiria jambo? Mwite Jehova Yire. Mwambie Jehova Yire. Yaani simama na hiyo hiyo Jehova Yire. Si kuna jambo unasubiria? Simama na Jehova Yire kwa siku hata tatu. Na kusema Jehova Yire ninakuita, Jehova Yire ninakuita katika jambo hili. Kwa maana kwako inapatikana. Kwako inapatikana. Hii ilitokea kwa Ibrahimu alivyoambiwa mchukue Isaka nenda akamtoe sadaka. Lakini alipofika pale mlimani, yani nafikiri alishukuru Mungu sana mpaka akasema pa kweli Jehova Yire. Maana alikuwa anafikiria mtoto mwenyewe ndio huyu tena pekee, nimpende nikamtoe sadaka. Lakini alipofika pale akakutana na nini? Na kondoo. Basi Mungu akamwambia jitwalie kondoo ndio umtoe sadaka. Yani mbona Mungu aliingilia kati? Maanake sasa hapo watu wangeanza sasa kufanya ile kuchinjana, wangeweka iwe dini. Wasema tuna dini yetu tunatoa sadaka, na watu wangekuwa wanatolewa kweli sadaka. Kwa hiyo Jehova Yire ni Mungu atupae, Mungu atoae. Yesu amejitoa kama sadaka kwetu. Amejitoa kama sadaka, alichinjwa mara moja, sadaka ifanyike kwa ajili ya ukombozi wa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna tena sadaka zingine za kuchinja, hakuna sadaka sijui za wanyama au hakuna sadaka sijui za watu za kuchinja. Hizo sadaka upande wa pili shetani ndio anafanya hivyo sasa hivi kwenye masuala ya kuchinja watu kufanya nini, kwa sababu yeye anataka kufanya kinyume na Mungu, kinyume na vile Mungu anavyofanya, kinyume na utendaji kazi wa Mungu. Kwa hiyo yeye yuko kinyume. Okay? Kwa hiyo yeye yuko kinyume. Kwa hiyo sadaka iliyotolewa ni ya Mungu mwenyewe. Alichinjwa, Mungu mwenyewe alichinjwa, hakuwa mwanadamu. Maana ingekuwa alichinjwa kama mwanadamu tungeanza kusema kwamba okay, wakishachinjwa wanadamu basi wanakuwa tayari tumetoa sadaka kama ondoleo la dhambi. Lakini aliyegongomelewa pale msalabani ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ninasema hivyo kwa sababu damu ya Yesu haikuwa inasoma damu ya Yusufu. Yusufu hakutake part any part kwa Mariamu. Alipata Mariamu mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kwa damu ya Yesu tunapata ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina jingine ni Jehova Shama. Jehova Shama maana yake Bwana yupo hapa. Ukiangalia kwenye ile Ezekieli 48, Ezekieli 48:35 utaenda kusoma, inasema hapo ndo tunaona nani? Tunaona Jehova Shama. Tunaona Jehova Shama, Bwana yuko hapa. Hili ni jina ambalo alilipa mji kwamba Bwana yuko wapi. Kwa hiyo unaweza ukaita mji wako Jehova Shama, unaweza ukaita nyumba yako Jehova Shama, kwa acknowledge kwamba Mungu yuko hapo, kwa Acknowledge kwamba Mungu yuko hapa. Unaweza ukaweka alama katika ofisi yako, Yehova Shama, Mungu yuko hapa. Unaweza ukatembea katika ofisi yako, kwa wale ambao wao wanafanya maombi ya nyumba, maombi ya kukomboa ofisi, maombi ya kufungua ofisi, kufungua nyumba, ukamwita Jehova Shama katika nyumba yako, ukamwita Jehova Shama katika ofisi yako na kusema mimi natambua uwepo wako mahali hapa. Wewe ni Jehova Shama, wewe uko hapa mahali hapa, ninatambua uwepo wako. Ninaomba uwe katika nyumba hii, uwepo katika mahali hapo, uwepo katika ofisi hii, uwepo katika biashara hii. Ninatambua uwepo wako katika biashara hii. Bwana, wewe ni Jehova Shama, tunahitaji uwepo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya majina haya yote ambayo ni sifa kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu yeye majina yake yote ni sifa. Anakaa na anaketi katika sifa. Kwa hiyo majina yake yote yeye ni sifa. Yaani ni katika kumsifia Mungu. Unapomsifia Mungu tayari unakuwa umetaja jina lake. Na unapotaja jina lake na kusema sifa zake, Mungu anashuka kulingana na ile sifa ambayo unamsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umemsifu Mungu kwamba yeye ni Jehova Shama, anashuka yeye kama Jehova Shama. Umemwita yeye kama Elohim Arabasaka, anashuka kama Elohim. Kwa hiyo leo ninakusisitiza katika maombi yako, katika shukrani zako, embu tambua, sifu Mungu, msifu Mungu kulingana na majina yake. Msifu Mungu kulingana na majina yake. Sio lazima utaje majina ya Kiebrania. Msifu Mungu, sema wewe ni Mungu unipae. Hilo ni Kiswahili tu unaweza ukakisema. Wewe ni Mungu wa amani yangu, wewe ni Mungu toshaye, wewe Mungu uko hapa, wewe ni Mungu wa amani yangu. Unaweza ukamsifu Mungu kwa namna hiyo na kuita uwepo wake mahali pale ulipo na kuendelea na maombi na kuendelea kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naendelea kukutia moyo uendelee kujifunza maombi, kujifunza masomo haya na kuendelea kusikiliza. Siku nyingine tutakutana tena kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue sana, Mungu akuonekanie sana. Shalom, shalom.
Yeshua HaMashiach, our gracious Messiah, soon coming King told of by Prophet Isaiah. Our Lord and King, we bow before your throne. You who knew us before the beginning and called us your own, we call you Emmanuel. We are never alone. Jesus the Christ, oh how you redeemed mankind from sin, sickness, and everything that held humanity behind. El Shaddai, Adonai, God Almighty, Elyon, Elohim, humble Rabboni. Righteousness is you, Jehovah, Tsidkenu and Shammah, always present whenever we need you. Aribiti Rabata, Arabaribiti. We were gone forever, pata pata. But your long arm of salvation, Olowo Gbogboro, rescued us, transformed us so much so that Kole Soro. Tell me, how could the great Rohi become the sacrificial lamb so he can search and rescue and all at no fee? How could the everlasting lamb become human just so he can save me?
Oyigi Yigi, superior mighty one, Eze Ndi Eze, greater than every king that has or will ever come. I am that I am, three in one, Holy God, Father, Spirit, Son. Jireh, you are more than enough. Akpata, you are our rock, our hiding place, our strong tower. To you be glory, honor, and power. Jehovah Sabaoth fighting our battles. Olorun Agbaye, you who owns the cattle upon 1,000 hills, who says and does, not just fulfilling every chapter, but every clause. Oh, opening prison doors, shutting open ones, became a sacrifice so we can be called sons. Onishe Iyanu, God of awesome wonders. With you we don't need a rainmaker or airbenders. When with you the whole earth is as a drop in a bucket. When you are the source of everything, creation socket. Are you not majestically wrapped in the clouds? Are you not he that has gone up with a shout? Oh, with the sound of the trumpet from sunrise to sunset. You do not change or fade, Yeshua. Neither do you ask for a refund for the price that you paid. Oh, she will give birth to a son, and his name shall be called Yeshua, for he shall save his people from his sins, Hamashiach. And thousands of years later, we are still bathed you.
Hey, Yeshua,
Oh, man of Galilee. Walk the Lord.
Hamashiach,
Kabazora Bahai.
Lion of Judah. Hey, Yeshua, oh, Hamashiach, you're the lion. Oh, Agunechemba, Agunechemba, oh, hey, Agunechemba. You are the lion that roars and watches the universe. Agunechemba. Oh, Yeshua, Yeshua, Hamashiach. Hey, Hamashiach. Proclaim his name. Lion of Judah. Agunechemba. You are the master of the universe. You are the owner of this universe. You're the keeper of the universe. You are the owner of this universe. Agunechemba, Agunechemba, Agunechemba.